Tusilale pia tusichoke, tungali kwa mwenendo wa kusulubisha kwa Yesu Kristo. Wote haleluya. Wote haleluya. Wale ambao tulikuwa hapa tangu tarehe 23 tuliona vile Wayahudi walikadhabika na wakaanza kunung'unika kwa ishara nyingi ambazo Yesu Kristo alikuwa akifanya. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo tumeambiwa ya kwamba wakati Yuda alikumbuka ya kwamba amefanya makosa, alijiua. Wakati alijiua, hiyo pesa ambaye alikuwa ameongwa ikawa ya kununua makaburi ya kuzikwa watu wenye hawana makwao. Haleluya. Haleluya. Saa hizi Yesu aliteswa, akapigwa mishereti, akanyweshwa isidi ama alinyweshwa wine. Haleluya. Na ikamkata roho. Sasa saa hizi Yesu amekufa msalabani. Haleluya. Tungali tunaendelea na mwendo wa kusulubishwa kwa Yesu. Mmesikia bila kikosi kilimtesa. Haleluya. Kama hapa ukisengenya serikali alafu patikana na hatia upelekwe Ikulu, kuna kikosi ile imejua kutesa. Haleluya. Sasa Yesu aliteswa, alienda katika milima mitatu kuomba. Akiomba anarudi, anakuta wanafunzi wake wanalala. Akiwaeleza, ombeni msiingie majaribuni. Akirudi anakuta wanalala. Haleluya. Mlima wa kwanza ilikuwa Mizeituni, mlima wa pili ukawa Gethsemane, mlima wa tatu Kedron. Haleluya. Kwa sababu alijua ya kwamba anaenda kufa. Haleluya. Wakati tumekuwa hapa mapema asubuhi, kuna wimbo ile ambayo ilikumbusha kumbukumbu ya Kedron. Ilikuwa inaimba tu, na mwenye alikuwa anaimba sikuwa namuona. Wakati huo wimbo ulishuka, nikaona watu sasa nguvu za kuomba zimeanza kuinuka. Haleluya. Na nitasihi mwenye amejua huo wimbo aimbe. Akishaimba ataleta Mzee John Mulika kutoka Malava, ndiye atapata maandiko vile makarani wamesoma. Haleluya. Tuko na mama Dorcas Kiria, ndiye amejua kuimba hiyo wimbo ya Kijito Kedron. Karibu uimbe.
Nitulanga